Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television popote ulipo duniani kote, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako kwamba Mungu ametupa upendeleo tena, na siku ya leo tuko mahala hapa ndani ya studio ya Eagles Television. Jina langu naitwa Pastor Sabas na niko na mgeni ndani ya studio. Sisi wote ni wana wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko, na siku hii ya leo pia tuna USHUHUDA mkubwa. Niko na mtumishi wa Mungu, mwana wa nabii huyu, yeye anaitwa Aminata Boki, na Mungu ameachilia ishara na miujiza maishani mwake. Tuliwahi kuzungumza naye wiki zilizopita, lakini hatukuwa tumemaliza kile ambacho ulitakiwa ukipate au kikufikie, kwa sababu Mungu amempa USHUHUDA mkubwa sana. Maisha yake yamebadilika na sasa anasimulia habari zilizokuwa njema kwenye kinywa chake. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Mtazamaji anataka angalau asikie sauti yako ukimsalimu tu, na mimi nitakuwa nauliza maswali machache tukirejea kule tulipokuwa tumeanzia, na moja kwa moja tutakuwa tunampa mtazamaji USHUHUDA huu. Yes, msalimie mtazamaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, lakini kwa kifupi nashukuru kwanza nimefika leo tena kwenye studio hii kwa sababu nilikuwa kwenye ibada.
Ndio, huyu Mungu amempa USHUHUDA, na USHUHUDA huu ni wa muhimu sana kwako wewe mfanyabiashara.
Nashukuru.
Ni USHUHUDA muhimu sana kwa sababu Mungu amemtoa kule ambapo ni zero, lakini Mungu amemfanya sasa leo amekuwa hero. Tuanzie hapo. Changamoto iliyokuleta madhabahuni kwa Nabii Joshua Makondeko, nabii wa Mungu, ilikuwa ni hipi? Nikumbushe tu kwa sababu mtazamaji pengine ameona ilikuwa ni hipi.
Ya, ni maisha niliyokuwa nimepitia yalikuwa magumu sana sana. Ya, kwa hiyo ndo alisababisha mimi nikafika kwenye madhabahu hii.
Yes.
Yes.
Na okay, tulizungumza wakati ule, maisha uliyoyapitia yalikuwa ni magumu sana sana, na yakakufikisha wewe kufika kwenye madhabahu hii. Ni jambo jema. Nataka tuzungumzie pale ambapo ulikuwa unafanya biashara na mmoja kati ya washirika wa biashara yako, kama jinsi ulivyosema, akaa amekugeuka hata kuchukua fedha zako ambazo pia fedha hizo zilitakiwa zirudi sehemu husika. Hemu liweke sawa, liweke sawa, ilikuweje?
Ilikuwa ni katika biashara na kuaminiana kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamiana muda mrefu.
Ndio.
Ya, tulianza tu kufanya biashara muda mrefu. Ya, kwa hiyo katika kumwamini mtu huwezi ukasema kwamba huyu mwenzangu anaenda Dubai au anaenda China ambaye mnafanya naye biashara pamoja.
Ndio.
Mimi sina ofisi lakini yeye ana ofisi.
Yes.
Ya, kwa hiyo nikawa tu nimetengeneza huo uaminifu na kumpa pesa, analeta mzigo, tunauza, inapatikana pesa. Sometimes mimi inapatikana mpaka ile faida siitoi pembeni, naijazia kwenye msingi ili iwe kubwa. Kwa hiyo mara ya mwisho ndo akaamua kunidhulumu kwa staili hiyo, kwa sababu hakuna tulipoandikishiana na sikuwahi kuenda na mwanasheria wangu popote, labda tunaandikishiana kwamba huyu ni mwanasheria wangu, tuna makubaliano hayo, mimi nakupa pesa hizi, utaniletea mzigo.
Ndio. Kiasi gani cha pesa?
Ilikuwa ni milioni 38.
Milioni 38. Katika uchumi wa Tanzania, maisha ya mtu wa kati, milioni 38 ni pesa nyingi mno, na unapokuwa umechuma milioni 38 mtu akachukua, unaweza ukapitia hali ambayo sio nzuri. Ndiyo yaliyomkuta Aminata. Na ilikuweje baadaye mara baada ya pesa kuchukuliwa?
Na baadaye ndo nikawa tu yani sina maisha tena, kwa sababu ndo ilikuwa ndo pesa yangu ya msingi, na kwenye akaunti ukizingatia siku ninatoa hiyo pesa na mkabidhi ilibaki 300,000. Kwa ile nilikuwa nafanya kama matumizi, sikuwa najua kama huko mbele yatatokea mengine.
Oh.
Basi ndo maisha yangu yakawa magumu, nikawa nashinda mpaka makaburini, nikawa ni pesa za watu zile nilichanganya, nikawa sasa ninajificha kwa sababu sina cha kulipa.
Yaani ilitakiwa ulipe shilingi ngapi katika hicho kiasi milioni 38 ambayo ilichukuliwa, wewe ilitakiwa ulipe shilingi ngapi?
Ilikuwa ni milioni 12 ambayo sio ya kwangu.
Na sasa ina maana msingi wa biashara imevurugika.
Yeah, ikawa imevurugika.
Oh, okay. Mtazamaji unapata picha hiyo kwamba milioni 38 ilikuwa ni ya kwake, amedhulumiwa, lakini katika hiyo milioni 38 alitakiwa alipe watu au kulikuwepo na share ya watu ambao ilikuwa ni milioni 12. Sasa hao watu wakapania kumtafuta yeye, akuanza vizuri. Mawazo yake akaona watu wote wamemkataa, ndio hivyo akaona marafiki tena hawafai, akawa anashinda makaburini ili kusudi tu apate kujificha, na machozi kwake yalikuwa ni maisha ya kawaida kulia, lakini pia kujitenga kwa namna hiyo, alijua kwamba amekata tamaa. Tuje kwenye pointi ya msingi. Ulipokuja kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko, nini kilitokea?
Ni mengi yalikuja kwangu kama miujiza.
Ndio.
Kwa sababu kwanza nikapata kazi.
Ndio.
Baada ya kupata kazi nikaendelea na maisha ambayo yalikuwa si mazuri, kwa sababu pia mshahara haukuwa unatosha.
Ndio.
Bado nilikuwa kwenye ule mshahara na nalipa kwenye deni ambalo nilikuwa nadaiwa.
Ulisema kwamba okay. Ulisema kwamba hata hiyo kazi unayoizungumzia walikupigia simu ukiwa hapa hapa
nikiwa hapa hapa madhabahuni. Yaani nilipigiwa simu ndani ya siku moja, nilipigiwa simu 4 za interview. Na ni kila nilipoenda kufanya interview zote nilipita.
Wow.
Sasa ikabidi mimi nichague nifanye kazi gani. Nikamwambia baba, baba akaniambia angalia kazi ambayo unaweza kuichagua, ambayo unaweza kuifanya.
Ndio.
Nikamwambia sawa.
Wow.
Yes, kwa hiyo nikachagua hizo kazi, nikachagua kazi mbili kufanya, lakini baadaye nikawa nafanya kazi mbili zikawa zinanibana. Ikabidi niache kazi moja, nikabaki na kazi moja.
Yes.
Yes, na kazi hiyo mpaka leo nina biashara yangu, lakini bado sijaacha.
Oh, wow.
Bado nipo kwenye kazi yangu kwa sababu unajua unapokuwa umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, usitupe ile ulipokuwa umepita.
Ndio.
Hata kama ilikuwa njia ina makando kando, unaweza ukarudi ukaisafisha.
Yes.
Ya, kwa hiyo sikuweza kuacha kazi kwa sababu sina ninachokosana na mabosi zangu, bado wananipenda na bado ninafanya nao kazi vizuri.
Yes.
Yes, lakini ingawa nina biashara yangu, nina uwezo wa kujipanga na eka muda wangu wa kufanya kazi za bosi wangu, na mimi pale kwenye biashara yangu nafanya hivyo.
Okay. Watu walisema nini katika hatua hiyo?
Kusema ukweli, watu wengi wananijadili.
Sio kwa leo, kwa hatua ile wewe kupata kazi. Bila shaka kuna watu walijua.
Kupata tu kazi, kuna watu wengi walikuwa wanauliza umepataje kazi na nini na nini, lakini mimi nikawa naambia mwenyewe tu nimejikuta tu nimepata kazi.
Lakini hapo awali Aminata, ulikuwa unatafuta kazi haupati.
Lakini nilikuwa ninatafuta, lakini kusema ukweli kazi nimetafuta. Sasa kibaya zaidi sijasoma shule.
Ndio.
Mimi nilishia darasa 7.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaomba kazi, lazima uende na CV.
Wanataka CV.
Ehe, imeandikwa, ujieleze, ulisoma shule gani, ulisoma shule mpaka darasa la ngapi, sijui nini. Sasa hivyo vitu mimi kwangu vilikuwa vinanishinda. Kwa sababu sijasoma mimi shule, nimeishia darasa 7 tu.
Yes.
Yaani huku kwingine unakuta labda ninaongea Kiingereza iko kimoja kimoja.
Ni neema imekubeba.
Yes.
Okay.
Lakini
Okay, ni experience ni kitu cha msingi. Unajua mtu ambaye amezaliwa kwenye lugha husika, kuongea Kiingereza sawa, hakuna Kiingereza cha kisomi na Kiingereza au Kiswahili. Mtu anaweza akawa anazungumza Kiswahili hela hajaenda shuleni, si unajua hilo lipo.
ni kweli.
Kwa experience ni muhimu sana kuliko elimu darasa, ni muhimu sana hasa katika biashara.
Elimu.
Ni jambo jema naelewa, lakini ofisi nyingi Aminata, kama anavyosema, zinadai CV, waangalie kwamba maandalizi yako kielimu yakoje. Awali mara baada ya majaribu hayo kutokea, unasema kwamba ulikuwa unatafuta kazi, lakini kutokana na changamoto ulikuwa hupati.
Ni kweli.
Lakini mara baada ya kufika hapo unapigiwa simu na watu wanne, taasisi nne tofauti zinakuhitaji ukafanye kazi.
Wanne. Yes.
Kwa ufahamu wako wewe, ni uligundua ni nini? Je, mafuta ya nabii yalikusukuma au kulikuwepo na laana au mikosi ilikuwa imekufunika hata usipate kazi?
Yaani kwa kile nilichokiona siku nilofika hapa madhabahuni, nilikuwa nina mikosi kweli. Kabisa. Yaani kwanza nilijihisi kama labda nilikuwa ni mtu ambaye nimekufa. Kwa sababu nilikuwa siwezi kufanya chochote. Sina sehemu ya kuingiza pesa. Mwanangu yuko boarding. Nilikuwa namlipia ada vizuri. Ikafikia hatua napigiwa simu na walimu, wanataka ada, nashindwa, nalipa nini.
Yaani nilikuwa na maisha magumu kusema ukweli.
Wow.
Lakini nilipofika hapa, siku ya kwanza ambapo nimefika nilikanyaga, ilikuwa ni siku ya maji, chumvi na mafuta nadhani ilikuwa. Siku ya pili ndio ilikuwa kuvuka mto Jordan. Siku niliovuka mto Jordan ndio siku ambazo mimi nimeanza kuona neema imezidi. Sababu siku ya kwanza nimekanyaga yale mafuta na chumvi, nilikuwa nimeipata 30,000 kwenye simu, sikujua ilitoka wapi, lakini ilitumwa kwa njia ya wakala.
Yes. Ndio.
Nikaitoa haraka kwa kuogopa kwamba hii hela nikiambiwa imekosewa itarudi.
Itarudi.
Sasa nikawa nimeshaitoa.
Uitoe haraka ili ikasaidia mambo mengine.
Itanisaidia, lakini sikupigiwa simu.
Okay, Aminata mtazamaji anavutiwa na stori yako, na anachotaka kujua mtazamaji ni kwamba umetokaje kwenye deni la milioni 12 na umewezaje kusimama mara baada ya milioni 38 kupotea?
Kwanza milioni 12 ile nilikuwa ninalipa kidogo kidogo, baadaye nikaja akaniambia yule bwana akaniambia hiyo pesa usinilipe tena, mimi nakuombea tu Mungu akufungulie riziki upate na maisha yako.
Ndio. Ndio. Aliona jitihada ya wewe kulipa na mwisho wa siku akakusamehe.
Yes, akaniambia tu mimi nakuombea. Yes, na aliniita nikakaa naye akaninunulia na juice nikanywa, lakini tukakaa tukaongea kama marafiki.
Ukamweleza kile kilichotokea.
Yes, nilimueleza tu vizuri as a friends. Tukakaa akanielewa na baadaye akaniambia basi mimi nakuombea. Ila mimi nasafiri. Siku nikirudi tutakuja kuonana. Mpaka leo yuko Amerika.
Yes.
Yes, huwa tunawasiliana, ni rafiki, yani ni rafiki mwema kwangu.
Amen.
Yes.
Yes.
Nashukuru kwa hapa nilipokuwa nimefika.
Kwa hiyo deni likaa limefutwa, lakini hapo awali alikuwa anakutafuta na polisi.
Yeah. Yeah. Na nilienda mpaka polisi.
Ilikuweje? Nguvu gani imetumika mpaka afute deni wakati hapo awali alikuwa anakutafuta na polisi?
Kusema ukweli, nilikuwa nikija hapa kanisani, namwambia baba, hili deni ni kubwa, nashindwa nitafanyaje? Ananiambia mwanangu, usiogope, hili deni utalipa na litaisha, na mwanangu utakuwa na amani na utakuwa na maisha mazuri.
Usiogope. Amen.
Mimi sintochoka kukuombea kwa sababu unapambana. Ukweli, kila nilikuwa nikija hata usiku nikiamka, ananiambia leo mwanangu uamke usiku usali. Mwambie, piga magoti chini, mwambie Mungu unayoyaona kwako ni mazito, mwambie Mungu ayafanye yawe mepesi.
Yes.
Na kweli nilikuwa naamka usiku, naomba, namwambia Mungu, na nikija hapa nachukua mafuta, nachukua maji, yani vile ni vitu ambavyo vilikuwa vinanipa nguvu sana.
Unachukua vifaa vya kiroho.
Yes.
Okay, ni jambo jema. Kwa hiyo unaamini kwamba katika mafuta ya nabii wa Mungu Joshua Makondeko, kwa matamko ambayo nabii amekutamkia, basi inaonekana yule mtu roho yake ikasuhuzika na ukapata kibali kwake.
Ni kweli, na sikumficha, nilimwambia. Na siku hiyo kwanza kwa sababu yeye mwenyewe ni Mkristo, tulikaa tukawa tunaongea, na ilikuwa ni siku ambayo mimi nilitakiwa kuja kanisani. Kwa hiyo nikamwambia nataka kwenda kanisani, muda wangu umeisha. Akaniuliza wewe ni Mkristo Muislamu? Nikamwambia mimi ni Muislamu. Sasa mbona unaenda kanisani? Nikamuelezea. Kwa hiyo nikarudi nyuma kurudisha mkanda wa nyuma ambapo nilipotoka mpaka kufika hapa madhabahuni.
Okay, ngoja nimweleze mtazamaji. Mtazamaji, anachokizungumza Aminata ni sawa na ile hali iliyotokea kati ya wana wa Israel na wa Misri, pale ambapo Waisrael wameua, yani Mungu wa Israel ameua wazaliwa wa kwanza wa mifugo, lakini pia wa watu Misri. Ina maana wanaondoka Misri wa Israeli, lakini wanaacha msiba mkubwa katika kila nyumba, yaani kuanzia ng'ombe mpaka mifugo yote, kila mzaliwa wa kwanza kwa mifugo yote, lakini pia wazaliwa wa kwanza kwa watu. Sasa unaona Aminata huyu mtu alikuwa anamdai, ghafla huyu mtu anamsamehe na sasa wanakuwa marafiki. Ni the same kama Mungu alivyoingilia kati safari ile ya wana wa Israel, kwamba Wamisri pamoja na kwamba wana msiba, lakini bado wananyosha mkono kuwabariki wana wa Israel na kuwapa vitu vilivyo vizuri. Kwa hiyo hichi ndicho nachokiona kwamba kibali cha Mungu kimekuwepo juu ya Aminata tangu tu alipofika kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Tunaendelea kupata ushuhuda huu ambao ni wa muhimu sana katika maisha yetu siku ya leo. Mara baada ya wewe sasa huyu mtu akakuacha.
Yes, baada ya hapo Nikamwambia kwamba nilianza kwenda kanisani kwa sababu nilipokuwa nimepita ni pagumu sana. Nimepita huku huku huku, nikamuelezea. Kwa hiyo mama yangu ndo nimeenda kumsalimia kama yani kuenda kukaa labda naweza nikapata faraja. Kwa sababu ni mama yangu mdogo ambaye ndo huwa nilikuwa nikimwambia mambo yangu mengi, hata nikiwa na magumu namwambia.
Mm. Mm.
Nikiwa na mazuri namshirikisha.
Ndio.
Kwa hiyo nilienda ndo akanielekeza, ndo nikaenda pale, ndo mimi kurudi tena Kariakoo kwa sababu nilikuwa siwezi kuingia Kariakoo.
Mm.
Siwezi kufanya jambo langu lolote ile kwa sababu nilikuwa nakuogopa wewe.
Mm. Mm.
Basi akaniambia mimi nakuombea utafanikiwa, lakini usije ukaiacha imani yako. Nikamwambia mimi imani yangu ninaamini pale ambapo nimesaidiwa.
Mm.
Lakini siwezi kwamba tu ninaamini kwa sababu mimi niko dini fulani. Hapana.
Mm.
Mimi ninaamini kile ambacho ninakiona kwenye mafanikio yangu, kwa sababu mimi leo sihitaji tu kuwa Aminata kama Aminata.
Mm. Mm.
Nahitaji kuwa Aminata mwingine.
Okay.
Yes.
Nina maswali matatu kwa ajili yako na mtazamaji anazidi kufurahia yale unayoyazungumza kwa sababu yanamjenga. Mara baada ya hapo hayakukoma, mema hayajakoma kwako, na umetoa ushuhuda kwamba umefungua duka lako mwenyewe, yaani kutoka makaburini penye machozi mengi, yaani unalia kwa watu ambao Aminata alikuwa anakaa makaburini, yeye mwenyewe ndiye amesema, sio mimi, lakini alikuwa analia akiwa hapo makaburini, na wale waliozikwa pale sio ndugu zake, lakini anakuwepo hapo makaburini ili ajifiche maadui zake wasimuone. Angalia, unaweza ukafikiri labda una matatizo, kumbe wengine wana matatizo, mpenzi mtazamaji, kukuzidi wewe. Kwa hiyo Aminata, kutoka kule makaburini mpaka Kariakoo, kuna siri gani siku ya leo?
Siri yangu iko kwenye madhabahu hii.
Mm. Ipo kwenye madhabahu hii.
Yes, kama nilikuwa nina takataka, nilikuwa nina misukule, nilikuwa nina niseme labda nina vizuka, sijui nilikuwa nina yani nina nuksi za aina gani, basi mimi niliziacha kwenye hii madhabahu.
Mm. Mm. Yes. Mm, mm, mm. Umeziacha kwenye madhabahu.
Zote niliziacha kwenye madhabahu hii.
Kwa hiyo nabii alivyotamka, hata uchumi wako ukaja sasa kwa kasi.
Yes, nikabadilika, nikawa na biashara.
Mm.
Alitokea mtu akanisupport, akanilipia frame, akanipa na msingi wa milioni 4.
Kwenye kusapoti hapo, Watanzania wana maswali mengi. Watanzania hawaelewi habari za kusapoti kwa sababu hawasapotiani. Ni makabila machache ambao wanatoa sapoti hata kwa ndugu. Kwa hiyo nikuulize, huyu mtu amekusapoti kwa mkataba wa kibiashara au ni kwa namna gani? Kirafiki, kifamilia, ni mtu wa namna gani?
Sina mkataba naye wowote. Yaani nilivyoishi naye ni kama kaka yangu.
Wow.
Kwa sababu wakati mimi nikiwa na mwanangu mdogo, babake alifariki akamwacha mdogo.
Mm. Mm.
Kwa yule kaka alikuwa akiishi na mimi kama ananisaidia kwa ajili ya mtoto.
Yes.
Akawa hata kama akisafiri akirudi anaweza akaniletea hata mchele, sukari hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukajaga yani tukawa tume separate ni muda mrefu. Kipindi hicho mimi nilikuwa nakaa kwa kakaangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akaniletea vitu kidogo kidogo hivyo, anaweza akaniletea hata hela ya mtoto, ananiambia hapa hela ya mtoto hata 50,000 ananipa.
Mm.
Tukawa tumepotezana muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo siku tu mimi nikashangaa ni mtu ananipigia, na nilikuwa asubuhi nimetoka hapa madhabahuni sababu nilikuwa napaka mafuta.
Yes.
Asubuhi nikaenda kazini. Jioni wakati narudi nyumbani ndo amenipigia.
Mm.
Akaniambia umenijua? Nikamwambia sauti yako haiwezi kunipotea. Alipiga na namba ngeni.
Yes.
Namba yake ninayoijua nayo nimeisave.
Mm.
Akaniambia umenifahamu? Nikamwambia sauti yako haiwezi kunipotea. Umeona? Akaniambia okay. Mzima mzima, uko poa? Niko poa. Uko wapi? Nikamwambia niko kwenye daladala narudi kutoka kazini. Una kazi? Nikamwambia nilipata kazi. Akasema ah, kwema kwema. Uliniambiaga unataka kufungua duka Kariakoo. Nikamwambia kuna mtu alinizingua, kwa hiyo nikashindwa na pesa zangu zote akawaga amenidhulumu.
Mm.
Akaniambia kweli? Nikamhadithia nipo kwenye daladala.
Mm. Mm.
Basi ndo akaniambia basi tafuta frame. Mimi nikamwambia wewe si nilikwambiaga njoo uchukue frame Kariakoo ukawa unazingua?
Ndio.
Akaniambia nishakwambia tafuta.
Mm.
Nikamwambia leo ni Ijumaa. Kesho saa hizi ni usiku, afu leo Ijumaa, kesho Jumamosi nitajitahidi niingie kazini nitatafuta.
Yes.
Akaniambia sawa. Asubuhi tena akanipigia. Kwa hiyo nikaenda nikamfuata, kuna kijana mmoja anaitwa Edi.
Mm.
Ndio nikamwambia nina ndugu yangu anataka frame. Lakini mimi nikawa najua kwamba anataka frame tutakuwa labda mimi niwe mfanyakazi wake.
Mm.
Ndio nilivyokuwa nimewaza. Basi yule Edi akaniambia muulize fulani na fulani. Kaenda kuwafuata wale wenye maframe mule, kaongea na mmoja wapo, nikaja nikaongea na mwingine, wote wakaniambia kwamba frame, huyu mwingine akaniambia frame yake bei ghali, huyu mwingine na hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikarudi tena kwa Edi.
Ndio.
Nikamwambia Edi, huyu mtu namuona kama yuko serious. Siku ya pili akaniambia tutaongea kesho, nikamwambia poa. Siku ya pili nikaenda kuongea naye tena, ambapo ilikuwa ni Jumapili.
Mm.
Akaniambia Na frame ipo. Nikamwambia hebu wewe niambie kama frame nani anayo. Huyu mtu labda tumdanganye, nione kama kweli anataka kutoa pesa, maana huyu saa zingine muongo. Akaniambia mimi ninayo frame, lakini embo ongea naye kwanza, ni ndogo. Nikamwambia hivyo hivyo, ngoja tu mimi nimwambie frame imepatikana. Akaniambia sawa. Mimi kweli nikampigia simu pale pale mbele ya yule mvulana.
Ndio.
Akaniambia nakuja sasa hivi. Umeona? Basi kabla alivyokata simu mimi nikampigia simu baba.
Ndio.
Nilipompigia simu baba akapokea, kwa sababu ilikuwa ni muda wa saa kama kwenye saa 4.
Ndio.
Ilikuwa ni Jumapili. Nilipompigia nikamwambia baba uko kwenye ibada? Akaniambia nimetoka ibada ya kwanza. Umeona? Nikamwambia samahani sijaja leo kanisani.
Ukampigia nabii.
Ehe.
Oh.
Nikamwambia samahani leo sijaja kanisani baba.
Ndio.
Naomba unisamehe, kuna mtu aliniambia anakuja kuangalia frame.
Ndio.
Kwa hiyo labda akifika kama atawahi nitakuja kwenye ibada. Akaniambia usijali mwanangu.
Yes.
Nikamwambia sawa. Akaniambia nakuombea. Na nikamuelezea baba. Nilipomuelezea akaniambia basi nakuombea Mungu. Akaniombea kweli. Akamaliza pale kidogo yule bwana akafika. Pale pale alivyoongea na yule mvulana akatoa pesa.
Shilingi ngapi?
Alitoa kwanza milioni 7.
Milioni 7 pesa za Kitanzania. Hiyo ni kwanza, na baadaye
kabla hata tujaonyeshwa hata hiyo frame.
Yaani frame hajaonyeshwa ametoa milioni 7.
Yes.
Kwa sababu tu nabii ameomba. Huyu mtu ana hela.
Kusema ukweli, kuna muda ananiambia hana. Lakini kuna muda akiwa ndo kama hivyo ameniambia anayo. Sasa sijui anazo au hana, sijui.
Vijana wa Kishua wanasema kibongo bongo mtu kutoa milioni 7, huyu mtu amebakiza zingine nyingi. Lakini tumwachie, turudi hapo upande wako. Jambo hili wewe haukuwa na uhakika nalo kwamba utapata pesa kwa njia hiyo. Hiyo ndio tunasema miujiza. Yaani miujiza imetokea kwa sababu pesa lazima mtu azilete, pesa haziokotwi.
Haziokotwi.
Miujiza yote ya pesa hauwezi ukaokota pesa. Unashangaa mtu anakuletea pesa. Kuna divine connection ambayo inatokea na mtu anakuletea pesa. Hii ndio imetokea kwa Aminatha mara baada ya nabii wa Mungu Joshua Makondeko kutamka neno juu ya maisha yake. Ukaanzisha duka lako Kariakoo.
Yes. Tukaanza, nikaanzisha pale, nikamwambia sasa mlango ushalipa milioni 25.
Ndio.
Sasa bado msingi mimi bado sina.
Kwa hiyo mbali na milioni 7 baadaye aliendelea mpaka sasa akalipa tena ikafika milioni 25.
Yes, alikuja akaongeza.
Wow.
Ambao ni frame sasa ikawa imelipiwa mlango milioni 12 na pesa ya kilemba.
Ndio.
Yes.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo siku nikamwambia, akaniambia umeshafungua duka lako? Akamwambia bado nafungua, sina msingi, sina hela ya kutengeneza shelf. Akaniambia sawa. Akaniita siku akaniambia nataka njoo Davis Corner. Nikamwambia sina, mpaka nipande daladala nifike huko.
Yes.
Nisije nikakukosa kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukaniambia uko sehemu fulani afu nikaja hapo. Akaniambia njoo mpaka Davis Corner. Chukua pikipiki kwa sababu ninasafiri. Nikamwambia sawa. Kweli nikachukua pikipiki nikamfuata mpaka Davis Corner stand. Nikamkuta amepaki gari yake pembeni ya ile supermarket ilikuwa ya zamani.
Ndio.
Kapaki pale, akaniambia ingia kwenye gari, nikaingia. Akaniambia ni bei gani umepiga hesabu? Nikamwambia sijapiga hesabu, lakini naweza nikampigia fundi wa kutengeneza mashelf.
Ndio.
Nikamwambia basi mimi nimechelewa. Akanipa milioni 2.
Okay.
Akaniambia nenda kaongea na huyo fundi afu utaniambia kama itakuwa imezidi au imepungua. Akaniambia sawa. Nilivyoenda kuongea naye fundi akanitengenezea, tukapiga hesabu pale ikaja kama 850,000.
Ndio.
Kwenye marekebisho, rangi, shelf zile. Mimi nikamwambia imekuwa kama 850,000. Kwa hiyo pesa nyingine imebaki 1,150,000.
Yes.
Akaniambia basi sawa, hiyo milioni 1 niwekee kwenye akaunti yangu. Kwenye namba yangu.
Ndio.
Namba yako hii ndio.
Yes.
Basi hiyo 150,000 utafanyia matumizi yako.
Haya mazungumzo ni mazungumzo ya namna gani? Mazungumzo yani ya kulazimisha au unaona?
Hata
haya mazungumzo ni mazungumzo rafiki.
Yani ni kama naongea naye, yani ni mtu ambaye naongea naye ni kama ni biashara yake au ni sehemu yake ya biashara.
Wow.
Kwa hiyo nikawa hivyo, mimi akili yangu yote inaniambia kwamba ile ni sehemu yake. Kwa maana mimi nafanya hivyo kwa kumsaidia yeye, kwa sababu mimi ni napajua pale Kariakoo.
Mtazamaji, hii ni habari njema ambayo Mungu ameachilia kwa ndugu yetu Aminatha, na mara baada ya kutoka kwenye machozi mengi sana, sasa unaona tukio lililotokea. Kwanza amelipa madeni yote Kwa neema hizo tena kwa miujiza miujiza amelipa madeni yote yaliyokuwa yanamkabili milioni 12, lakini alipata anguko au upotevu wa milioni 38. Sasa anapata sasa kuinuka tena. Kumbe kuna nguvu ya kuinuka tena mara baada ya mtu kuanguka. Najifunza kitu kikubwa mahala hapa kwamba Aminata ameinuka tena, na sasa hajainuka tu, ameinuka na ameanza kutembea na sasa anakimbia. Naona ni kasi kubwa sana kwa namna hiyo, hiyo kasi si ndo. Okay. Ukaanza biashara sasa.
Sikuanza pale. Ikawa tu ni duka halina kitu ndani.
Ndio.
Yes. Kwa sababu hapo nilikuwa nina kama niseme ni kama kibanda kipo Temeke pale Stereo. Ya, nikawa hivyo nimemweka binti akawa ananisaidia mimi huku nafanya kazi, nikipata simu moja nimepata faida yangu labda 20,000 30,000, nanunua simu ndogo naipeleka pale. Kwa hiyo ikawa ni kama kiduka.
Ndio.
Nikawa nakiendesha pale. Kwa hiyo nilichokifanya ni kutoa vile simu za kule, nikafunga kile cha Temeke, nikavihamishia pale Kariakoo.
Ndio. Okay.
Lakini vimekaa kwenye shelf moja ambapo yani hata mteja akipita hawezi jua kama wewe unauza simu.
Wow.
Basi nikawa nimeongea naye tena, akawa amenipigia simu, vipi? Nikamwambia bado sijaanza. Nakumbuka akanipigia simu. Tukakaa kama wiki.
Ndio.
Akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, hapo niko Tabata. Akaniambia uliniambia birthday yako imekaribia? Nikamwambia ndio, ndo leo. Akaniambia saizi uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Chukua pikipiki njoo Mwembe Yanga. Nikamwambia sawa. Nikachukua pikipiki, nikaenda mpaka Mwembe Yanga. Kufika pale Mwembe Yanga nikawa nampigia, akaniambia niko hapa Sheli. Nikageuka fika nikaiona gari yake iko Sheli. Niko na pikipiki. Kaingia kwenye gari, akaniambia ingia kwenye gari, nikaingia kwenye gari. Akanipa milioni 4, akaniambia hapa nakupa ndio msingi.
Ndio.
Nenda kafungue duka lako uanze biashara.
Wow.
Nikamwambia sawa. Unaweza? Nikamwambia naweza. Basi ndo akanipa hiyo milioni 4, na ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Na birthday yangu kuna dada alikuwa ameniandalia, akasema nataka nikufanyie birthday.
Yes.
Ni rafiki yangu ambaye tumekutana kwenye mpira, kwa sababu mimi napenda sana Yanga, tukakutana kwenye mpira. Basi akanifanyia sherehe ya birthday, akanifanyia kila kitu.
Yes.
Ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Tukaifanyia pale Magomeni, nikaenda. Baada ya hapo siku ya pili yake ndo nikaenda kufungua duka ambayo ilikuwa ni tarehe, siku ya birthday yangu ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 12.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa kwanza ndo nikaenda kuanza kununua simu. Tarehe 1 nikafungua duka. Tarehe 31 nikawa nimekuja kwa baba.
Umenun ndio.
Lakini baba akawa siku hiyo yuko busy, afu akawa kama anaumwa. Afu mimi nikapigiwa simu. Kuna simu ambazo nilikuwa nazitaka.
Ndio.
Ikabidi mimi nitoke kabla ya ibada.
Ndio.
Nikajua nitawahi kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo sikuweza kurudi.
Okay.
Basi ndo nikaenda nikapata huo mzigo nikafungua, hivyo nikaanza kidogo kidogo nikawa naokota maboksi kule kwenye maduka ya wenzangu.
Yes.
Sasa mimi pale ninajulikana, hakuna anayeweza kunishangaa.
Ndio. Ndio.
Nikawa naokota najaza kwenye maboksi naenda napanga kule kwenye zile shelf.
Ndio.
Ili hata mtu akipita asijue kama pale hamna simu.
Yaani unaokota boksi ambazo ziko tupu, alafu unapanga kwenye shelf zako ili mtu aone kwamba kuna biashara hapa.
Yes, boksi za simu ambazo ni tupu. Yes. Yes, kwenye shelf. Ya, kuna biashara.
Wow.
Kwa hiyo simu zangu najua hizi simu ziko hapa.
Wow. Hiyo ni imani kubwa mpenzi mtazamaji, inabidi uchukue hiyo. Hiyo ni kujiongeza, hiyo inaitwa kujiongeza. Aminata anaendelea kutupa elimu katika ushuhuda wake. Jambo hilo ni zuri. Ndio.
Nikawa sasa ndo nimeokota maboksi nimejaza pale, mtu akipita najua ile duka la simu. Lakini akitaka simu ambayo ninayo namuuzia, ambayo sina natoka naenda kuchukua kwenye duka la mtu.
Unachukua pembeni.
Yes.
Mwambia nisubiri hapa, naenda store.
Nisubiri hapa dakika 2.
Store. Naenda store moja kwa moja, naenda kukuchukulia.
Ehe. Au naenda pale kwa babangu. Nilikuwa nimezoea kusema naenda pale kwa babangu na kuchukulia duka la babangu hilo hapo mbele. Lakini kumbe naenda kuchukua kwa wenzangu, nakuja namuuzia, napata faida yangu, napeleka hela ya watu, nabaki na ile faida yangu, ndio hivyo ninaongeza msingi pale. Mpaka leo nashukuru Mungu wakaanza kunibeba watu wa Kariakoo, wafanya biashara wenzangu wa simu.
Ndio.
Kwa kweli nawashukuru kwa upande mwingine, na nikawa namueleza pia baba kwamba kuna watu wananisaidia.
Yes.
Kwa hiyo wakawa wananiletea sasa simu, nauza, kaanza kuuza jumla na reja reja.
Sasa umesimama.
Yes.
Sasa unaenda China mwenyewe.
Nimeenda China, nimeenda Dubai.
Unaenda Dubai.
Yes, yani ambapo ni
Na unaenda na Marekani kabisa.
sijaanza kwenda huko.
Okay, USA. Okay, mtazamaji wa Eagles Television, nini habari njema? Na tuambie duka lako liko Kariakoo sehemu gani?
Liko Uhuru Plaza kwenye jengo jipya lile.
Ndio.
Yes, ukifika tu pale duka langu linajulikana kwa jina la Candy Phones and Store.
Ndio.
Ya, lakini Sasa hivi pia nina mlango mwingine ambao nimechukua mlango wa pili uko juu, ambapo ndo duka litakuwa kwa ajili ya matangazo.
Yes. Watazamaji wa Eagles Television, muende mnunue simu original kwa Aminatha Kendi Phones, na unipe commission ya kwangu, nimekutangazia biashara kwenye platform kubwa kabisa ya Eagles Television. Okay, tulikuwa tunapata ushuhuda huu ambao Mungu amemfanyia katika madhabahu ya Gathering of Eagles kwa mkono wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Alikuwa anadaiwa milioni 38, jambo ambalo lilimfanya aka drop down kabisa, biashara yake haikwenda tena. Lakini kwa mkono wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko na kwa kinywa cha nabii, basi amepata kuinuka tena. Anakwambia alikuwa anashinda makaburini ili wadeni wake wasije wakampata. Ndio sehemu pekee alikuwa anaweza kujificha mahala hapo. Hakuwa tena na rafiki kwa sababu marafiki walimkimbia, marafiki walimkataa. Hakuwa tena na ndugu anayeweza kumsaidia, alionekana kama kituko. Lakini alipowaza akapata taarifa za kwamba nabii wa Mungu anaponya, lakini pia anafufua hatima za watu mahala hapa, basi alifika, na alipofika hatima yake imefufuka. Siku ya leo ni mtu mwingine ambaye kati ya watu wanaoendesha magari mazuri mjini, na yeye anaendesha gari zuri. Kati ya watu ambao wana mwelekeo, kunapopambazuka wana ofisi. Unajua ofisi ya mtu, umeajiri watu wangapi?
Nimeajiri vijana wanne.
Vijana wanne.
Yeah.
Vijana wanne hawa ina maana wanalisha familia zao kwa sababu yako.
Ndio.
Oh, hii habari njema. Bila shaka nabii ashatamka kwamba uwe na kiwanda cha simu. Yaani uwe sasa ndio wewe ndio utengeneze simu. Maana nabii anatamka mambo makubwa. Okay. Ni habari njema. Unajua najisikia tu kwa sababu ninayo furaha. Tunayo furaha kwa sababu ukiona mtu alikuwa na hali hiyo ya kukoswa, hali hiyo ya kuwaza pengine kwenda gerezani, lakini sasa ameinuka tena. Mungu ameachilia mema maishani mwake. Una cha kumwambia mtazamaji wa Eagles Television? Kuna mwingine sasa hivi amezima simu kwa sababu anadaiwa sana.
Yeah. Ni kweli.
Kuna mwingine sasa hivi ndio biashara leo amefilisika, yaani wamemfilisi. Sasa wamekaa hao watu wawili, mwingine ndiye amefilisika siku ya leo, amefilisika kabisa na hata nyumba yake imeuzwa. Lakini kuna mwingine katika hali ambayo ni ya kawaida kabisa, amepitia hali ngumu kwa sababu ya madeni. Una nini cha kuambia siku ya leo?
Kusema kweli, kwa upande wangu mimi naweza tu nikawashauri, hakuna mganga zaidi ya Mungu.
Yes.
Huko kwingine sio kwamba sijawahi kupita. Nimepita, lakini ndo nikawa nazidi kuona mambo yangu yanazidi kuwa magumu.
Ndio.
Lakini tangu nimefika kwa Joshua, sijawahi tena kushawishika kwenda kwa mganga yoyote yule. Sasa kwa imani yangu, ninachoamini mimi, Joshua Makondeko ni mganga.
Ndio. Ndio. Amen.
Yes.
Yes.
Na Joshua Makondeko ana Mungu wa peke yake.
Amen.
Kwa sababu kama huyu Mungu wa Joshua angekuwepo kabla sijafika hapa, angekuwepo kwangu au angekuwepo kwa wale watu ambao nilikuwa nikiwafuata, basi ningeshafanikiwa zamani.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini ninaongelea jambo ambalo lina miaka miwili sasa hivi.
Yes.
Na sio miaka miwili haijaisha, kwa sababu ilikuwa ni mwaka juzi mwezi wa 9.
Ndio.
Na maana nina mwaka jana tu.
Ndio.
Huu ndio mwaka unaenda wa pili.
Amen.
Yes.
Amen.
Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa watu wote, uwe una pesa, uwe huna, uwe una maisha magumu, uwe unapitia changamoto. Jamani, sio kwamba sina madeni. Nina madeni kwa sababu mimi biashara yangu bila deni siwezi kusurvive.
Ah, yeah. Yes, sir. Lakini sio ile hatari.
Yes, lakini nalipa kiurahisi yani. Najikuta tu nimeshaingia kwenye sim bank, nafanya miamala kuwalipa watu wangu ambao wanaonipa mizigo. Kwa sababu ninapochukua mzigo naweka dukani, kuna mizigo mingine siwezi kulipia cash.
Deni ulilo nalo sasa hivi ni lile ambalo lipo kwenye mfumo wa kibiashara, sio lile ambalo ni la kupigiwa kelele, sio lile ambalo ni la kukausha damu, kukausha damu.
Yes, liko kwenye mzunguko. Hapana. Hapana. Ewa, hainiumizi kichwa.
Yani ile ambayo inasukuma roho kabisa, roho nenda, roho inataka kuchomoa roho. Kuna madeni mengine yakikukamata yanataka kuchomoa roho kabisa.
Yeah. Hakuna. Yes, yani iko hivyo. Kwa ushauri wangu, kwa mapenzi nilionayo kwenye moyo wangu, sipendi kumuona mtu anapitia vipindi vigumu, sababu ni vipindi ambavyo nimepita.
Yes.
Sipendi kumuona mwenzangu anaumia, ambapo kuna sehemu ambayo anaweza akapata suluhu. Na wengi tunapenda mafanikio ya haraka, lakini Kama Mungu hajakupangia, huwezi kupata.
Ndio. Huwezi kupata.
Lakini kama nafasi yako ipo, kama mama yangu alivyoniambia twende kwenye kanisa hili nikupeleke, na nikamsikiliza mama na nikaja.
Yes.
Sasa we nani ambaye utashindwa kunisikiliza mimi ambaye ninatoa ushuhuda wa kweli? Mimi baada ya kuja hapa mpaka leo namshukuru Mungu, nina biashara yangu, nina duka langu, na sasa hivi ninataka kufungua duka la pili.
Amen.
Kwa sababu duka lile lililopo ni sehemu ambapo ni ndogo. Sasa nimeshakuwa na vijana, nimewaajiri ile sehemu ambapo vijana hawawezi kukaa wakatosha.
Yes.
Hata kama wakiwa siku hiyo nimewaambia leo mkae dukani tu, hawatoshi. Tunakuwa tumebanana, tunakuwa wengi. Kwa hiyo nikaamua kufungua branch nyingine ambapo watakaa huku wawili, huku watabaki wawili, au huku watatu, huku wawili. Kuna wengine wanafunga mizigo kupeleka mikoani, kwa sababu saizi napata oda nyingi zinatoka mikoani, mikoa yote mpaka nje za nchi.
Yes.
Sasa hivi nafunga mizigo mpaka Msumbiji, nafunga mizigo mpaka Tunduma huko, wengine wanaenda wanapeleka Zambia hivyo.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninashukuru madhabahu hii.
Yes.
Sijui atokee nani ambaye anaweza kuniambia kwa sababu labda wewe ni Muislamu afu akanitoa kwenye madhabahu. Hatakuja kutokea mtu. Sababu takataka zangu zote ziko humu.
Amen. Amen. Aminata anakukaribisha kwenye madhabahu hii iliyomsaidia, madhabahu hii iliyomtenga na madeni, madhabahu hii iliyompa heshima mjini, iliyomfanya kuendesha gari, kumiliki maduka zaidi ya mawili, na sasa Aminata anaishi maisha ya furaha na marafiki wamerudi. Wamerudi.
Marafiki wapo, lakini kuna wale ambao walikuwa wameniweka pembeni,
Na wewe sasa hivi umewaweka pembeni.
naishi nao tu kwa akili.
Umewaweka
Kwa sababu isije kuwa labda ndo chanzo cha mimi kuharibikiwa.
Amen.
Yes.
Amen.
Sasa kwa nini nimpe mzigo mkubwa babangu?
Amen.
Sitaki kumpa mzigo mkubwa kwa sababu sasa hivi babangu anatakiwa ale matunda yangu.
Amen.
Yes, ukiachana na mambo mengine, lakini babangu anakula matunda yangu.
Ndio. Ikiwa mtu atakuuliza swali, yule mtu hajui, na anakuuliza Joshua Makondeko, akakuuliza hivyo, Nabii Joshua Makondeko ni nani? Utazungumza nini kwa haraka haraka?
Nitamwambia ni Mungu wangu wa pili.
Amen.
Kutoka Mungu ambaye simfahamu, Joshua Makondeko ni Mungu wangu wa pili ambaye ninamuona.
Yes. Amen. Amen. Alafu utaishia hapo. Unaishia hapo hapo.
Ndio hivyo tu.
Amen.
Sina cha kumwambia kingine sababu nitazidisha na uongo. Nitaambia Joshua Makondeko ni Mungu wangu wa pili. Sababu namuona. Nikiachana na mambo mengine, sijui watu wanakuambia mama ni Mungu wa pili, ni kweli. Lakini mama ana nafasi yake. Atabaki kuwa mama yangu.
Yes.
Lakini Joshua ana nafasi yake.
Amen.
Atabaki kuwa Joshua na atabaki kuwa baba kwenye ulimwengu huu wa kiroho.
Amen. Amen. Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television popote ulipo, unajua ushuhuda ambao Aminata amekuwa nao ni ushuhuda mzuri sana. Kwa hiyo wewe ambaye unabarikiwa na ushuhuda huu, basi niseme tu kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Nabii Joshua Makondeko azidi kukubariki. Na ikiwa unapitia matatizo kama yale ambayo Aminata ameyapitia ya madeni, ya kufirisika, na unataka uinuke tena, nabii yupo kwa ajili yako. Anapatikana Ubungo Riverside, Dar es Salaam. Ubungo Riverside, Dar es Salaam. Unapofika Riverside, basi tuko karibu kabisa na shule ya Atlas. Ulizia tu kwa nabii muuaji au nabii wa Mungu Joshua Makondeko, na hata mtoto mdogo atakuleta. Lakini kama unaona shaka kuulizia, basi piga simu hizi za ofisi ya nabii moja kwa moja, zitakuelekeza nawe utafika hapa na utapata huduma stahiki, huduma ambayo itaacha historia nzuri katika maisha yako. Namba ambazo zinatumika kwa ajili yako ni 0672 20 30 88 na 0753 58 86 26. Na Mungu wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko atakutenda kwa mema. Pengine unataka nabii akupigie simu na akuhudumie ukiwa huko huko. Huduma hii pia ipo. Huduma hii ipo. Nabii anaweza akakupigia simu na akakuhudumia ukiwa huko huko pale utakapotuma sadaka ya twende tukamwone nabii. Ningetamani kukutajia sadaka hii, lakini naona shaka kukutajia sadaka hii kwa sababu ushuhuda wa Aminata ni ushuhuda ambao ni endelevu. Kwa hiyo piga namba hizi ambazo zitaonekana mahala hapo na mhudumu atakwambia utume shingapi kwenye utume shingapi kama sadaka yako, ili ujiandikishe au ujiungamanishe, na moja kwa moja nabii atakuhudumia ukiwa hapo ulipo nyumbani kwako. Lakini kumbuka nabii anakuwepo ofisini kwake siku ya Jumatatu, Alhamisi nabii Anakuwepo ofisini kwake, lakini pia siku ya Ijumaa nabii yuko ofisini kwake akimwona mtu mmoja mmoja. Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 9 za alasiri, na siku ya Jumamosi nabii anakuwepo kwenye kongamano kubwa ambao kongamano hii inakuwa ni kongamano ya kubadilisha hatima za maisha ya watu kila siku ya Jumamosi, na kongamano linaanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6, masaa 3. Lakini siku ya Jumapili nabii yuko ofisini kuanzia saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 1 kamili za asubuhi. Inapofika saa 1 mpaka saa 8 ni ibada kubwa ya watu wote, nawe pia unakaribishwa kwenye ibada zetu. Mungu aendelee kukutenda kwa mema, Mungu azidi kukubariki. Basi nimruhusu Aminata apate kukuaga, pengine ana neno ambalo hajalisema, pengine katika mazungumzo yetu tukiwa tunazungumza nawe unawaambia watazamaji habari ya ushuhuda huu, kuna jambo umelisahau na ungependa kulizungumza. Karibu.
Jambo kubwa ambalo nitakuwa labda nimesahau ni kukuomba tu ndugu mtazamaji ambaye umeweza kuniona mimi niko hapa leo nina afya yangu. Nilikuwa nalia vidonda vya tumbo sana. Lakini baadaye baba aliwahi kunipa siku moja mafuta akaninywesha. Tangu siku hiyo sijawahi kuumwa vidonda vya tumbo tena.
Amen.
Na sijui kuna watu wanakuambia vidonda vya tumbo, stress, naweza ikawa labda kwa sababu nilikuwa sina hela. Labda nilikuwa nina maisha magumu. Labda sasa hivi vidonda vya tumbo vimeisha kwa sababu nina uhakika wa kula. Kwa sababu naweza nikashinda njaa kuanzia asubuhi, nisinywe chai.
Amen. Yes.
Mchana unanipita. Naweza nikawa niko busy na kuja kukumbuka sijala hata saa 12 jioni. Lakini siumwi. Wai siumwi. Takachokula chochote na kinakaa tumboni. Kwa hiyo sijui nimepona vidonda vya tumbo, nilikuwa ninasumbuliwaga sana na pressure, sasa hivi pressure zimepungua na tatizo la moyo, lakini moyo wangu siku hizi hata nikienda hospitali sio wa kunisumbua tena. Mara moja moja.
Kwa sababu ya yale yaliyotokea. Oh, wow.
Yes, kwa sababu nilikuwa nimepitia mazito ambayo yalisababisha moyo wangu ukatanuka. Kwa sababu hata nikienda clinic wananiangalia, wananiambia unaendelea vizuri, unaendelea salama. Na baba alishaniambia kwamba mwanangu wewe utapona na wewe ni mzima. Kwa hiyo nawashauri, yani kwa upendo na kutoka ndani ya moyo wangu.
Ndio.
Napenda wanaonitizama leo.
Ndio.
Jamani, babangu mpigieni simu muda wowote, msumbueni.
Yes.
Mimi nilikuwa namsumbua hata usiku, hata kama ana mke, nilikuwa sitaki kujali hilo.
Ndio.
Jambo langu liende, nilikuwa nampigia.
Ndio.
Baba, mimi nina tatizo hili. Baba, leo nimefikia hapa. Baba, naomba uamke unisaidie kuomba. Naamka kuomba, naomba tusaidiane kuomba.
Yes.
Yes, hakatai. Baba hajawahi kumkataa mtoto wake. Naamini hicho kitu kama kwangu aliweza kunipokea na kwa wengine itakuwa ni hivyo.
Yes.
Mpigieni simu msumbue baba. Kwenye madhabahu hii kuna miujiza.
Amen.
Njoeni mpate miujiza yenu.
Unaweza ukatuma sadaka yako na unajiungamanisha kwenye namba 0763191921 au lipa namba ni 5676891, na moja kwa moja utakuwa umejiungamanisha na upako na mafuta ya nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Tazama, kumbe Aminata ameponywa na magonjwa yake. Alikuwa na magonjwa vidonda vya tumbo, lakini pia alikuwa na pressure. Sasa pressure yake iko vizuri na vidonda vya tumbo havipo tena. Nawe pia ni wiki hii ni zamu yako ya wewe kuponywa. Nawe pia wiki hii ni zamu yako wewe kuponywa. Njoo muone nabii, njoo ujiponye kwa nabii. Aminata mara baada ya kuacha kwenda makaburini kujificha, aliona haje ajifiche kwa nabii, ajiponye kwa nabii. Amepona, yuko salama, maisha yake yanaenda, ni mfanyabiashara mkubwa, sasa ni milionea na anaelekea kuwa bilionea. Unaona, ni bilionea kabisa Aminata, kwa sababu gari niliyoiona anaiendesha ni gari nzuri kabisa ya mamilioni mengi. Dukani kwake sijafika, lakini wiki hii na mimi nitafika hapo ili angalau nijichukulie simu nzuri. Mungu akubariki mtazamaji, Mungu akutunze hata wakati mwingine. Endelea kubarikiwa na vipindi vyote vinavyofuata Eagles Television. Nilikuwa na mgeni wetu Aminata, jina langu ni Pastor Sabas. Endelea kubarikiwa na Mungu wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Umebarikiwa.